Jeshi la Israel hii leo limesema ndege zake za kivita zimemuua kamanda mwandamizi wa Hamas ambaye anatajwa kuhusika na shambulizi la Oktoba 7 dhidi ya jamii mbili katika ardhi ya Israel. Sudi Mnette na mengi zaidi kuhusu makabiliano hayo kati ya Israel na wapiganaji wa Hamas.
Katika taarifa ya pamoja ya jeshi la ulinzi la Israel IDF na shirika la usalama la Israel ISA ambayo imesambazwa kupitia mtandao wa Telegram, imemtaja Nasim Abu Ajina kuwa ni mtu aliongoza mauaji hayo ya Oktoba 7 katika maeneo ya Kibbutz Fres na Moshav Netiv HaAsara. Taarifa hiyo imeendelea kueleza kuwa kuuawa kwake kutaathiri kwa kiwango kikubwa jitihada ya kundi la Hamas katika kuvuruga operesheni za kijeshi za jeshi la Israel. Mapema asubuhi ya leo, jeshi la Israel lilisema pia katika kipindi cha masaa 24 limeshambulia maeneo 300 yakijumuisha mtambo kudhibiti mashambulizi ya vifaru na roketi. Kadhalika wameshambulia pia mahandaki ya wapiganaji wa kundi la Hamas. Pasipo kutaja idadi, taarifa hiyo ya jeshi imesema wakati wa operesheni yake ya vikosi vya ardhini, idadi kadha ya wanamgambo wa Hamas waliuawa. Aidha, imesema takriban watu 800,000 wamekimbia eneo hilo lililozingirwa tangu kuzuka kwa mapigano hayo majuma matatu yaliyopita. Kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA, Philippe Lazzarini, anaelezea hali ilivyo sasa katika ukanda wa Gaza.
No place is safe in Gaza.
Hakuna mahali salama katika Gaza.
Now, civilians remaining in the north are receiving evacuation notices from the Israeli forces earlier than south receive
Hakuna raia waliosalia upande wa kaskazini ambao wanapata taarifa za uokozi kutoka kwa jeshi la Israel. Lakini wengi, wakiwemo wajawazito, watu wenye ulemavu, wagonjwa na waliojeruhiwa, hawawezi kuondoka.
Many, including pregnant women, people with disabilities, the sick and the wounded, are unable to move.
Kinachotokea na kinachoendelea kutokea ni kulazimika kuyahama makazi yao.
What happened and continues to happen is forced displacement.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekaidi miito ya kimataifa ya kumtaka aache mapigano na kwa mara nyingine ameonyesha dhamira ya dhati ya kusambaratisha kundi la Hamas lenye kuitawala Gaza au kufikisha kikomo kitisho cha kundi hilo kwa Israel baada ya uvamizi wa Oktoba 7. Zaidi ya nusu wa Palestina milioni 2.3 wa eneo hilo wameyakimbia makazi yao, ambapo maelfu wamepatiwa hifadhi katika shule zinazoratibiwa na Umoja Mataifa au maeneo ya hospitali, huku pia kukiwa na maelfu wengine waliojeruhiwa. Shirika UNRWA limesema zaidi ya Wapalestina 672,000 wanahifadhiwa katika shule zao na maeneo mengine, ikiwa ni mara 4 zaidi ya uwezo wake.